الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu taslim. Tunaendelea na DARSA yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunasoma babu ma jaa fi musawirin, mlango yale ambayo yaliyokuja kuhusu watu wenye kufanya picha, wenye kupiga picha, wenye kutengeneza picha, wote wanaingia ndani, musawirina wote. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea kutoka kwa Abu Hurairah Allah muiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, waman adlam mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi? Maanake hakuna aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko yule ambaye aliyekuwa anaumba anatengeneza viumbe ka khalqi, kama kule kunavyoumba mimi. Fayakhluqu dharratun falyakhluqu dharratun, basi na watengeneze vitu hivi vya punje punje, mfano wa mahindi yale. Waliyakhluqu habba, na watengeneze vitu vya punje punje. Waliyakhluqu sha'ira, watengeneze na aina ngano zile. Akhrajahu, wameitoa hadithi hiyo Bukhari na Muslim. Yani kama hawana budi kutengeneza kufanya picha, basi wafanye vitu hivyo, lakini sio vita vitu vyenye roho, mfano binadamu, wanyama kama wale, watengeneze vitu kama hivyo. Anasema Allah Ta'ala, waman adlam, na hakuna aliyekuwa dhalimu zaidi mimman, kuliko yule ambaye dhahaba yakhluqu ka khalqi, aliyokuwa anafanya viumbe kama viumbe vyangu, anaumba na yeye anatengeneza. Falyakhluqu, basi kama wanataka wao watengeneze vitu kama hivyo, wafanye hizo picha. Falyakhluqu dharratun walyakhluqu habatun, watengeneze dharratu zile kama punje za mahindi au habatu punje kama za mtama nini, au liyahliqu sha'ira, au watengeneze shairi zile kama ngano, watengeneze kama zile picha zake wafanye. Akhrajahu, wameitoa Bukhari na Muslim hadithi. Pia walahuma, na wanao hadithi Bukhari na Muslim kwenye sahihi zao, ana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, ashaddu nnasi adhaban, watu wenye adhabu kubwa kabisa, yauma alqiyama, siku ya kiyama, alladhina yudhahiuna bikhalqillah, wale ambao wanaofananisha na viumbe vya Allah. Maanake wanatengeneza vitu kufananisha na viumbe vya Allah. Hawa wanatengeneza picha maanake hizo kama viumbe vya Allah, na wanatengeneza picha za watu, wanyama. Hawa ni viumbe wa shari kabisa mbele siku ya kiyama, mbele ya Allah tabaraka taala, wenye adhabu kubwa kabisa katika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Pia walahuma, na wana wa Bukhari na Muslim vile vile, an Ibn Abbas, kutoka Abdullah ibn Abbas anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu musawwirin fi nar, kila mwenye kupiga picha basi ataingia motoni. Yuj'alu lahu bikulli suratin sawwaraha, atafanyiwa yeye katika kila picha ambayo kaifanya picha ile kapiga au katengeneza, atajaliwa nafsi yuadhibu biha, na kuwa na nafsi inamwadhibu yeye fi jahannam, katika jahannam. Ile picha uliyoipiga wewe tengeneza, basi itatengenezwa ile ipewe kama roho ile, alafu ianze kukuadhibu wewe katika moto wa jahannam, ikupige humo hiyo picha ambayo umepiga wewe. Haya ni masuala ya picha ambayo ni masuala ya hatari sana, lakini tukizungumza leo kuhusu picha, kuna baadhi ya wanaojulikana kama mashehe wanajuzisha tu, wanajuzisha picha. Watakwambia hii photograph ile haina tatizo. Nani kakwambia haina tatizo? Kwani Mtume sasa alikuwa na picha kasema picha aina fulani, kasema picha tu, kasema picha. Kwa hiyo hukumu ya picha ni picha tu yote. Walahu maana vile vile wana Bukhari na Muslim hadithi vile vile anhu, kutoka kwa Ibn Abbas hiyo marufuu, ambayo marufuu ambayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imerufaisha mpaka kwa Mtume, amesema man sawwara suratan fi dunya, yule ambaye atakayepiga picha hapa duniani, atawatengeneza picha, watapiga picha hapa duniani, kullifa an yanfukha fiha ruh, atalazimishwa aipulizie katika ile picha aliyotengeneza roho. Walaisa binafikhi, na wala hatoweza kupulizia roho, lakini atalazimishwa hivyo.
Na walikuwa wanaadhibiwa tu, hawezi kwa sababu kuipulizia roho. Pia wali Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim katika sahihi yake, an Abi Hayyaj, kutoka Abi Hayyaj qala, amesema qala li Ali, alisema kuniambia mimi Ali, ala ubaathuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, nisikutume wewe katika mambo ambayo alinituma mimi juu ya mambo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisikutume wewe? Ala tadaa, yani ninachokutuma kwamba ala tadaa suratan, usiache picha yoyote, illa tamastahu, isipokuwa wewe umeichana chana na kuifuta futa na kuiondosha kabisa. Wala qabran mushrifa, wala kaburi lililonyanyuliwa, illa sawaitahu, isipokuwa umeliweka sawa katika ardhi, ndio sawa na ardhi. Haitaki kunyanyua kaburi zaidi ya shubiri moja likaenda juu, haitakiwi. Kunyanyua ni makosa, najengewa ni makosa, yote unafanya ni makosa kwenye makaburi. Kwa hiyo picha, usiache picha yote isipokuwa wewe umeiharibu ile picha pale, hiyo haionekani tena ile picha. Hayo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam nipeleka mimi, kwa hiyo mimi nakutuma wewe kwa hayo hayo. Hii kuonesha kwamba mambo ya picha ni mambo ya hatari, mambo yasiyotakiwa, kiasi kwamba umeahidiwa adhabu kubwa mbele siku ya Kiyama, adhabu ya moto kwa sababu ya kutengeneza hizi picha na kupiga picha hizi. Hasa fihi masail, ndani yake katika hii darasa kuna masaila mengi. Alula, la mwanzo, taghlidhu shadidu fil musawirin, yani makemeo makali kabisa kwa watu wenye kupiga picha hawa. Athania, ya tatu, atambihu ala illati wa huwa tarkul adab maa Allahi, matanabahisho juu ya ila ya kukatazwa kwa maana ni kuacha adabu pamoja na Allah, yani unashinda kumfanyia adabu Allah, unamvunjia adabu. Liqaulihi, kwa kauli yake Allah aliposema, waman adhlam mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, nani alikuwa dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anakwenda kutengeneza viumbe kama nilivyoumba mimi. Yani naye anatengeneza viumbe kama nilivyoumba mimi. Nani alikuwa dhalimu? Maana hakuna alikuwa dhalimu zaidi kuliko yeye huyu. Athalitha, la tatu tulojifunza, tanbihu ala qudratihi, matanabahisho juu ya uwezo wake Allah. Wa ajizihim, na kule kushindwa kwao hawa viumbe, liqaulihi, kwa kauli yake Allah aliposema, falyakhluqu dharratun, basi waumbe wao punje zile dharra zile, kwa mfano mahindi au shairi au shairi, kwa sababu hawawezi maana yake hivyo kufanya hivyo vitu. Kama wanaweza waumbe hivyo, lakini hawawezi kufanya. Arabia, jambo la nne tulojifunza, ataswiru biannahum ashaddu nnasi adhaba. Atasrihu, sio taswiru, atasrihu kuweka wazi, biannahum, kwa hawa watu wanaofanya picha, wanaopiga picha hawa ni ashaddu nnasi adhaba, ni watu wenye adhabu kubwa zaidi katika watu. Alkhamisa, la tano tulijifunza, anna Allaha yakhluqu biadadin kulli suwarin nafsan yu'adhabu, yani Allah ataumba siku ya Kiyama katika kila kwa idadi ya zile picha ulizozitengeneza wewe ulizopiga zile, nafsan ataitengeneza nafsi, yuadhibu biha almusawwir, itakuwa inamwadhibu nafsi hiyo yule mwenye kutengeneza ile picha, fi jahannam, katika jahannam. Asadisa, jambo la sita tulijifunza, annahu, hakika yake, yukallafu an yanfukha fiha ruhu, atalazimishwa mwenye kufanya picha aipulizie ndani yake roho, wala binafi, na wala hawezi. Asabia, jambo la saba tulijifunza, al-amru bitamsiha idha wujidat, amri ya kuziharibu hizo picha zinapopatikana. Inapopatikana picha basi inatakiwa ziharibiwe kwa mujibu wa hadithi. Hadha darsa yetu inshallah itaishia hapa, tutaendelea kesho katika darsa nyingine katika ma jaa fi kathrati alhalaf inshallah, hiyo tukijaliwa kesho biidhnillah tabaraka.